Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan anatarajia kuwasili mkoani Singida tarehe 15 Oktoba kwa ziara ya kikazi ya siku tatu. Akizungumza na waandishi wa habari, mkuu wa mkoa amesema rais atawasili Singida akitokea Manyara na mapokezi yatakuwa ni Sagara.
Ndugu waandishi, tarehe 15 mkoa wa Singida tumepata bahati kubwa, Rais wetu mpendwa Daktari Samia Suluhu Hassan atakuja kutembelea mkoa wa Singida, ambao atakuwa na ziara ya kikazi tarehe 15, tarehe 16 na tarehe 17 asubuhi. Kwa naomba wananchi wote wa Singida kwa umoja wetu tutoke tumlaki kwa shangwe na nderemo rais wetu anayekuja kutembelea mkoa wa Singida. Ziara hii ni ya siku tatu kama nilivyosema, na mnaweza mkaona ataenda wilaya zote. Siku ya kwanza atakuwa wilaya ya Singida, wilaya ya Manyoni na wilaya ya Ikungi. Siku ya pili atakwenda wilaya ya Mkalama na wilaya hii ya Singida again. Na siku ya tatu atamalizia wilaya ya Iramba. Singida ina wilaya tano. Unaweza kuona kwa mapenzi makubwa Mheshimiwa Rais atafika kila wilaya, ana shughuli ya kufanya, lakini pia atapata wasaa wa kuongea na wananchi wa kila wilaya. Sisi watu wa Singida tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Hii ni heshima kubwa kwetu kwa rais kututembelea, lakini pia kufika kila wilaya. Tunajua ana shughuli nyingi sana, lakini ametenga muda wake kuja kuongea na wananchi wa Singida. Ndugu waandishi, rais atafika hapa asubuhi ya tarehe 15, tutampokelea pale Sagala, ambapo baada ya kumpokea tutakwenda moja kwa moja shule ya msingi Imbele sehemu ya Minga, ambapo pale tutakwenda kufungua miradi yetu ya Boost ambapo tulipata zaidi ya bilioni 9 na milioni 24, ambapo tumejenga shule mpya za shule ya msingi kuanzia shule ya awali shule 12 na madarasa mengi na vyoo na ofisi za walimu. Lakini pia baada ya hapo Mheshimiwa Rais atakwenda moja kwa moja mpaka Itigi, ambako Itigi pale tunajenga barabara ya lami kutoka Itigi kwenda Mbeya kwa kilomita 56, ambapo mkandarasi ameanza kazi, na pale tutakwenda kuweka jiwe la msingi. Akimaliza pale Mheshimiwa Rais ataongea na wananchi wa wilaya ya Manyoni eneo la Itigi. Na baada pale tutakwenda Ikungi. Mheshimiwa Rais siku atapata bahati tena kufungua vituo viwili vya kisasa vya polisi vya wilaya ya Ikungi na Mkalama, ambao shughuli hiyo itafanyikia pale Ikungi. Na baada ya hapo Mheshimiwa Rais tutakwenda eneo la Puma Ikungi, atawasalimia wananchi. Lakini pia jioni yake Mheshimiwa Rais imempendeza, amewakaribisha wazee wetu wa mkoa wa Singida wote ambao watapata nao chakula cha jioni pale kwenye makazi yake. Na siku inayofuata tarehe 16 Mheshimiwa Rais tutakwenda wilaya ya Mkalama eneo la msingi, tumejenga daraja kubwa pale, anakwenda kulizindua daraja hilo. Lakini pia baada ya hapo tutakwenda uwanja wa Bombardier, ambapo uwanja wa Bombardier utakuwa ndio mkutano mkubwa wa mkoa wetu, lakini utakuwa na mambo makubwa mawili. Moja, siku hiyo tutapata nafasi ya kuadhimisha birthday ya mkoa wa Singida. Mkoa wa Singida ulianzishwa tarehe 15 mwezi wa 10 mwaka 1963. Kwa hiyo mwaka huu unatimiza miaka 60. Kwa hiyo tutapata nafasi, tumeandaa documentary pale na kusikiliza tulikotoka na tulipo kama mkoa wa Singida. Na baada ya hapo Mheshimiwa Rais itakuwa ni mkutano wake wa hadhara wa kuongea na wananchi wa mkoa wa Singida. Na kesho yake asubuhi tutakwenda eneo la Shelui. Kwa Mheshimiwa Rais atakuwa na kazi mbili kubwa pale. Moja, Mheshimiwa Rais atapata maendeleo ya mradi wetu wa kupeleka umeme vijijini. Kama mnavyojua ndugu waandishi, mkoa wa Singida tuna wakandarasi wakubwa wawili wanapeleka umeme kwenye vijiji 180, ambao vijiji 129 tayari umeme tumeshawasha. Mradi huu ni mkubwa zaidi ya bilioni 71. Lakini baada hapo kuna mradi wa maji kutoka Tinde Shelui, ambao maji yamefika eneo la Shelui kutoka Ziwa Victoria. Atafungua mradi huo, ambao baada ya hapo mradi huo utaanza kusambaza maji maeneo yote Shelui. Na baada ya hapo tutamwaga Mheshimiwa Rais akielekea Tabora.
Naye wananchi wa mkoa huu wamevutiwa na ujio wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, pia waomba kutatuliwa kero zao.
Matumaini yangu ni kwamba ujio wa rais ni mzuri sana kwa mkoa wetu wa Singida. Tutapata fursa nyingi, tutafanya biashara. Kwanza yeye mwenyewe tunamhitaji sana aje Singida kumweleza shida zetu, kwa sababu yeye ndo mama wa taifa, yeye ndo kila kitu kwa hili taifa. Fursa anazozipata kutoka nje huko anatuletea na sisi Singida tutazipata. Kwa hiyo tunamhitaji sana, na sisi vijana kama vijana wafanyabiashara wa soko la Msufini Singida tunahitaji afike eneo hili aje aangalie na sisi tunafanyaje biashara, changamoto tutampa, atusaidie. Kuna moja mbili ambazo tutakuwa tunamueleza na nadhani atazifanyia kazi changamoto zetu.
Mimi natarajia kwamba mama atakapokuja aendelee kuongea na wenzetu ambao ndio wamepewa madaraka ya kutuongoza kwamba wafanye mikakati ni namna gani watatusaidia sisi watu wadogo ili tuendelee na sisi kuenjoy maisha kama Watanzania. Maana na sisi tunataka tukae kama jinsi ambavyo tuna vijana wanafanya kazi pamoja na sisi, lakini pia yani wanakuwa na changamoto, maana kunakuwa hakuna utulivu.